Still in politics, the opposition has threatened to move to court to stop the establishment of the multi-billion shilling nuclear plant in Uyombo, Kilifi County. Led by former Deputy President Rigathi Gachagua and Wiper leader Kalonzo Musyoka, they say the plant will have adverse effects, not only on locals' health, but also affect tourism, a key revenue earner in the region. The opposition leaders, who are on a day two of their coastal region tour, also poked holes into the Kenya Kwanza flagship project, the Affordable Housing Project, claiming it had been turned into a conduit to siphon public funds. Alan Ochanda with that report.
Aende kotini mara moja.
The opposition appears to have changed tact, now going for government spearheaded projects, faulting them and now vowing to stop them through the courts.
Tutakubali mambo ya nuclear?
Led by former DP Rigathi Gachagua and Wiper boss Kalonzo Musyoka, they have now trained their guns on the multi-billion shillings nuclear project in Uyombo, Kilifi County, terming it an affront to the region's tourism prospects.
Namwamilisha watu wa Malindi aende kotini mara moja kwa niaba ya sisi zote viongozi wa upinzani kukataa mambo ya nuclear Malindi. Wangapi wanasema tuende kwa mahakama tusimamishe maneno?
Project ya nuclear ambaye inakuja kudhuru maisha ya watu ya Kilifi. Mtakubali mambo ya nuclear? Mtakubali? Hii mambo ya nuclear, mnajua hapa Malindi na Kilifi ni pahali ya watalii, ni pahali tuko na wageni wengi. Tukilete mambo ya mtambo wa nuclear itaudhi watu wetu, kweli ama uongo?
Watu wa Malindi, watu wa Kilifi wamekataa hiyo nuclear plant inataka kuwekwa hapa Matsangoni. Kama hiyo nuclear ni kitu mzuri sana, wewe William Ruto, si uende uweke kwenu huko Uasin Gishu.
Their threat comes despite the Land and Environment Court in Malindi declining to stop plans to establish Kenya's first nuclear plant in December last year. The dispute was forwarded to Chief Justice Martha Koome to form a bench of judges to address the concerns raised by residents opposing the project.
Comrades power.
The opposition further sustaining their criticism of President Ruto's affordable housing program, terming it as a conduit to siphon public money.
Ndio huyo.
They also claim retirees' fate lie in the balance as the NSSF kitty is being mismanaged.
Hizi nyumba wanajenga, wanasema sasa wana pesa nyingi wamepora kutoka kwenu, wameanza kutumia kwa mambo mengine, na tunasema housing levy is the biggest fraud. Hii ni upuzi na pia ni ufisadi, sawa sawa.
Shifting focus, the national